Mtoro TV.
Kujieleza mwenyewe naona tabu. Wanapenda watu waeleze, alafu mambo yamekwisha. Lakini wanataka niseme mimi, hata Athman Zuberi mtoto wetu yupo, angeweza kuzungumza mambo yangekuwa yamekaa vizuri mashallah. Basi niguse kidogo katika yale mambo ambayo nimeyafanya mimi na viongozi wote niliokuwa nao tangu tarehe ile ya kukaimishwa na tangu tarehe ile ya kupewa dhima hii na jukumu hili kubwa la umufti mpaka leo ni miaka 8. Viongozi wote kwa kila ngazi, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya msikiti na Waislamu wengine wote kwa ujumla, wote hata taasisi nyingine wote kwa ujumla ambao tumeshirikiana. Hii ndio kazi ambayo tumeifanya. Kwa tunapozungumza miaka 8, si kwa ajili yangu mimi peke yake, ndio kazi ya mimi na nyinyi tuliifanya ndani ya miaka hii 8. Kwa sababu nilikuwa nazungumza na nyinyi alafu nyinyi mnakubali, tunaendesha mambo na mambo yanakwenda. Kwa mfano katika jambo la kujenga umoja na mshikamano, nimelizungumza mimi nikalieleza kwa upana kupitia ile slogan yetu ya jitambue, badilika, wacha mazoea, lakini nyinyi mliweza kuitikia, mashekhe, walimu wa madarisi, maimamu, lakini na Waislamu wote kwa ujumla mkakubali kwamba hakuna haja ya kuhtalifiana, ya kugombana, ya kuzozana, tuwe kitu kimoja, kalima yetu iwe moja ili tuujenge Uislamu. Kwa hiyo ukiifasiri hiyo utaona ni mimi na nyinyi ndio tumefanya kazi ya miaka 8 katika kuujenga Uislamu kufikia hapa tulipo. Na nyinyi viongozi wa baraza, katika yale yanayohusiana na baraza tumefanya sisi sote kwa ujumla. Kuna Kiswahili kidogo tu kinazungumza, so kidole kimoja hakivunji chawa. Lazima uwe umeshirikiana na watu wengine, lakini haiwezi kuwa mtu nimefanya mambo hayo, si peke yako wewe, itakuwa kazi yako ni kutoa muongozo, alafu watu waufuate ile muongozo. Kinachosubiriwa hapo ni kabul kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unapotoa muongozo watu wanafuata. Hili ndio jambo lililokuwa kubwa. Lakini yaliyoandikwa na kamati yetu, kama mlivyojulishwa ile kamati, wamejaribu kunukuu baadhi ya mambo. Kwa mfano, ofisi yetu ya hapa kwenye baraza ilikuwa ni darasa miongoni mwa madarasa ya shule ya Muslim School. Nadhani watu wengi mnaelewa. Ofisi ya makao makuu ilikuwa ni darasa baada ya kutoka Kariakoo, Lumumba Street. Zamani makao makuu yalikuwa Lumumba Street, yalikuwa pale Lumumba. Baadaye ikaonekana lazima mkoa uachiwe pale, alafu taifa litafute sehemu yake. Kwa hiyo taifa ikatafuta sehemu ya ofisi, wakavamia, pakavamiwa hapa katika shule ya Muslim, kwa sababu ni shule ya baraza. Wakachukuliwa maeneo ya madarasa zikagaiwa kuwa ni ofisi. Kwa kuna ofisi ya mufti, kuna ofisi ya katibu mkuu, kuna wasaidizi mbalimbali, kuna maafisa mbalimbali, ikiwa ndio makao makuu ya baraza kitaifa yakawa hapa Muslim School. Lakini sasa hivi tumekuwa na jengo kubwa sana kama mnavyoliona lile ofisi tuliyokuwa nayo. Ile ni baada ya kuingia mimi na nyinyi pamoja na viongozi wangu wa baraza, tukafikia mahala kwa fadhila na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukapata wafadhili wakatusaidia kujenga jengo lile kama ofisi. Kwa hiyo tukaondoka katika madarasa ya watoto wa shule tukaenda katika ofisi yetu sisi kama sisi. Kwa hiyo mtu hawezi kusema nyinyi mmekaa katika madarasa, hawezi kusema hivyo. Atasema nyinyi mna ofisi, na kila mmoja anaona raha. Na wakati hapa panatengenezwa tulipangisha mahala fulani, makatibu walipangisha, lakini baadaye mimi nikawalazimisha kwamba jengo limekwisha, tumalize sehemu ya chini tuhamie, ili kuikimbia gharama ya kila siku.
Ndio hapa mpaka leo tupo na jengo linaendelea vizuri na liko katika hatua nzuri na litakwisha hivi karibuni insha Allah taala. Lakini hakuwa na chuo cha dini, yani BAKWATA toka ianze 1968 hakuwa na chuo cha dini. Tunasimamia shule za secular, kwa maana shule za sekondari tunazo nyingi, 30 kwenda mbele, tunazo nyingi sana. Lakini shule ambayo ni madrasa inayofundisha dini tu kama dini hakuna. Katika kipindi chetu sisi cha hii miaka 8 tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Na Darul Maarif ni chuo ambacho tumetoa maagizo mikoa yote ikahakikishe kuwa imeanzisha Darul Maarif. Na ndio maana akasema sana maneno makubwa hapa Sheikh Ali Khamisi kuona kuna baadhi ya mikoa imeitikia, kuna baadhi ya mikoa inasuasua mpaka sasa hivi kuanzisha kitu kinachoitwa Darul Maarif. Lakini hapa makao makuu kuna Darul Maarif, na hivi karibuni mtatangaziwa maonyesho ya Darul Maarif ambayo yatafanyika. Naomba wote mje muone kazi iliyofanywa katika Darul Maarif katika kipindi chote hiki cha miaka 8. Na kituo hiki cha Darul Maarif maana yake ni kutaka kumpika mwalimu na shekhe atoke katika chuo cha Darul Maarif mwenye damu na silka ya kibaraza, kuliko kukopakopa tu walimu kutoka sehemu mbalimbali, hatuwajui wana tabia gani, wana njia gani. Wenzetu wana vyuo vyao, wanafundishana ni ile miko ya taasisi zao. Kwa hiyo na sisi tumeanzisha Darul Maarif ili tufundishane namna ya kuliongoza baraza na ile miko ya baraza. Maana kiongozi wa baraza hatakiwi kujisemea semea tu, lazima akitaka kusema angalie, achuje, jambo hili linafaa kusema, jambo hili ni wakati wake, jambo hili la kusema mbele ya watu wote. Sasa hayo huwezi kuyapata kama kupitia katika chombo ambacho kinakupika. Ndio tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif, na bila shaka mnaona wenyewe natija yake Darul Maarif. Mwenye famarain kama samia, wewe mwenyewe ukiangalia utaona kwamba hapa pana jambo limefanyika, na leo tuna chombo hicho ambacho hapa tulipo nyuma pale ndio madrasa ilikuwepo, tumeivunja kwa maslaha ya kujengwa haya maeneo mnayoyaona, lakini ilikuwa ni pale na mzee wetu rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu Dr. Ali Hassan Mwinyi ndio alikuja kutuwekea jiwe la msingi pamoja na viongozi wengine, na tulipata bahati kujiwa na wanawazuoni wakubwa kama wanazuoni walikuja kutoka Yemen, Said Al-Habash. Mnasoma nyinyi Maulidi ya Simtu Durari, hao wenye Simtu Durari ndio waliokuja hapa wakaweka jiwe la msingi, wakafanya kila kitu, wakaomba dua na Al-Habib Omar bin Hafiz. Tuache hapo, tusichukue muda mrefu. Kwa hiyo nisisitize agizo kwa mashekhe wa mikoa na wilaya, fungueni Darul Maarif, fungueni Darul Maarif. Hayo yako chini ya usimamizi wa Sheikh Ali Ngeruko. Lakini tulikuwa mwanzoni huko nyuma kulikuwa hakuna watu wanaitwa washauri. Sasa hivi wapo watu washauri. Huko nyuma hakukuwa na nguvu ya jumuiya ya kina mama. Sasa hivi tumeitia nguvu jumuiya ya kina mama na kuitia nguvu jumuiya ya vijana na jumuiya ya vijana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hapa viongozi wake wako, viongozi wa kina mama wako pale, Mama Shamim Khan, simama mama kuone kidogo. Huyo ndio matunda ya jumuiya. Na hapa tuna katibu wa vijana Sheikh Lakini kama alivyosema mashekhe waliotangulia hapa, tulikuwa vile vile tulikuwa hatuna msikiti mkubwa unaokidhi haja, lakini walillahi alhamd, kwa haraka haraka nadhani hakuna haja kueleza, nyinyi wenyewe mmeshauona ulivyo. Ni msikiti mkubwa katika bonde la Sahara, bonde la Sahara kusini, yani katika kusini mwa bonde la Sahara ndio msikiti peke yake mkubwa huu, na ndio maana nchi 34 zilizokuja hapa kwenye mashindano ya ile taasisi ya mfalme wa sita, nadhani mlishuhudia, kila mmoja alikuwa anashangaa msikiti huu jinsi tulivyopata, na kila mmoja alikuwa ananifuata, mwenzetu imekuwaje? Na kuna na wenzetu ambao wamejengewa lakini haijafunguliwa mpaka leo, wengine mwaka wa 10, wengine mwaka wa 8, wanashangaa sisi msikiti umefunguliwa na tunaendelea. Lakini Tuna ukumbi wa mikutano kama huu. Jamani, BAKWATA tulikuwa na ukumbi kama huu? Leo tunajitegemea, tukiwa na mambo yetu kama haya tunafanya tu hapa. Ukumbi mzuri wa kimataifa. Unaona eneo lile ni kwa ajili ya wakalimani. Wakalimani yanapatikana watu ambao watafasiri lugha, kuitoa lugha kwenye lugha hii kwenda kwenye lugha nyingine. Haya ni mambo yaliyopatikana katika kipindi hichi. Huko nyuma tulikuwa na makadhi. Makadhi tulianza kipindi cha Sheikh Isa Shabani, tumekuja kuboresha kipindi hiki mambo ya ukadhi. Lakini sasa hivi kuna zahanati zinajengwa karibu 120 nchi nzima. Karibu zahanati 120. Lakini kubwa kabisa ni kazi tulifanya mimi na nyinyi ya kuondosha uhasama, uadui katika jamii ya Kiislamu. Zamani kwa tukikaa unasikia takbir, Allahu Akbar, watu wanafuta jasho tu, Allahu Akbar. Wapi barabarani kuna nini jamani? Hao wana hivi, wana hivi. Lakini ndani ya hayo yote kama itakuwa imetukana na serikali na BAKWATA yumo. Namba 2 lazima BAKWATA naye atukane. Lazima. Lakini leo Mwenyezi Mungu amejalia taufiki na masheikh wameelewa. Leo tumekuwa kitu kimoja, tumejenga mshikamano, tumejenga mapenzi, upendo, tuko kitu kimoja. Zamani BAKWATA kama unatembea Kariakoo unavua kofia kabisa unatia mfukoni, ili usionekane kama wewe ni katika watu kutoka BAKWATA na nini. Hata viongozi wa BAKWATA wengi kisema BAKWATA, mimi nashangaa, hata mimi nashangaa bwana. Mimi nashangaa bwana, yani watu wa ajabu sana. Yani yeye haitetei BAKWATA kwa saa ile, anaogopa kwa sababu BAKWATA ilikuwa haina sura nzuri. Lakini sasa hivi watu wana BAKWATA katika sura nzuri. BAKWATA inapendeza, BAKWATA inagombewa, kila mmoja anataka uongozi. Jamani, kuna nani asiyetaka uongozi hapa? Watu wote wanataka uongozi. Watu wanakaribia kuuana kwa sababu ya uongozi wa baraza, kwa ule uzuri ambao uliopatikana, ambao tumeujenga mimi na nyinyi, sisi sote, kuhakikisha katika miaka yetu 8 tumefanya kazi nzuri. Lakini kulikuwa na kitu kibaya sana, ilikuwa masheikh wa mikoa na wilaya wanachaguliwa kwa kura. Yanatoka mtu mbumbumbu hata udhu haujui. Alafu anasema nyosha mkono, vipi? Wewe ndio shehe wetu. Wewe umemjuaje kama anafaa? Wamjua kama anajua kusoma alhamdu vizuri huyo?
Hii ni Mtoro TV.